Kwa sababu kama tamaa inakusumbua, jiulize swali la kwanza, ni roho gani iko ndani yako?
Ya Mungu au ya shetani?
Maana roho ndio inayomuongoza mwanadamu. Kwa ile tamaa, kwa unataka kuniambia Roho Mtakatifu anatamani kuzini?
Hicho kitu hakipo.
Sisi tunajua tu uzinzi upo, wadada wazuri wapo, wenye mashepo wapo, wenye makalio makubwa wapo, lakini tuna mke mmoja na hatuzini na mwingine.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Sijaoa, ni kijana, najua mke wangu yupo, wapo, oh, ni wengi wenye shepu, lakini sizini, kwa sababu ndivyo Yusufu alivyokuwa.
Amen.
Hakuweza. Nini? Roho bora, Roho Mtakatifu aliondoa ile tamaa. Tamaa ile, kuna kitu kiko, wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa.
Lakini wamekufa. Ndio.
Unaweza na miaka 5 kwenye wokovu, 10, 20, 50, ushakufa muda mrefu sana.
Umekufa. Amen.
Sawa? Ndio maana akasema ujikague. Maana yake unapoingia swala la shetani, moja uelewe yeye ndo amepewa mamlaka ya kumkagua mwanadamu.
Sitaki wa ndugu.
Yeye ndo amepewa kukagua. Maana yake anaujua ukweli na uongo. Ndio maana akasema Paulo tunamjua. Yesu, Paulo tunamfahamu. Yesu tunamjua. Maana yake aishawakagua wale wana haki ya kuchukua chochote.
Pure, yeah.
Ndio maana Paulo alikuwa anatenda miujiza. Akasema pepo toka, anatoka. Akisema, ndio maana pale alimwambia yule Elima mchawi, uwe kipofu.
Saa hiyo hiyo.
Leo hii tunatumia nguvu nyingi kumwambia mtu kipofu. Hatuna bado. Tujiulize kwa nini tunasema vitu havitokei wakati tumeambiwa ombeni lolote mtatiliwa. Mbona ukisema hadi inachelewa wakati Roho wa Mungu, Yesu anasema saa ile ile akaponya saa ile ile.
Sasa swali kwamba kwa nini tunapoteza nguvu ya Mungu na kwa nini tunaamuru havitokei na kwa nini tunapigwa?
Hapa ndio.
Sasa kabla hujaendelea tusome hapa.
Amen.
Wakati huo Yesu akasema hivi katika kitabu cha Yohana 14, nilikuwa tutasoma mstari wa 12, nasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya.
Amina. Yes. Hata kubwa. Kwa nini watu wanaenda kununua mafuta? Tumepewa jina la Yesu.
Yesu alitembea juu ya maji, juu ya maji.
Ndio. Ndio.
Kwa maana yake na sisi tutafanya hata angani.
Hata angani.
Maana anasema na kubwa zaidi, hata zaidi ya mtafanya.
Angani. Ndio, ndio.
Sasa why leo manabii wa uongo ndio wanawika
Kwa sababu maana yake tafsiri yake tumeibiwa mamlaka kihalali.
kihalali.
Shetani ametuibia nguvu kanisa kihalali.
Kihalali.
Manake ile mamlaka moja, uelewe, nimekuambia hapa duniani kuna falme mbili. Falme mbili tu, haziko tatu.
Mbili tu.
Haziko tatu, ni mbili, ile mwanadamu ulijue. Yaani wala usihangaike, tuna falme mbili. Hauko kwenye ufalme wa Mungu, uko kwenye ufalme wa shetani. Na sasa ufalme wa shetani anachokifanya, unamtafuta mtu aliyekuwa na nguvu za Mungu, unamuinda sana. Kwa mfano mtumishi wa Mungu, sina nguvu ya Mungu, unakuinda. Malengo ya mawindo, wanatafuta ile nguvu. Ndio maana ukitenda dhambi unakuwa dhaifu.
Oh, nakuwa
Ile nguvu iende kwa Mungu. Maana mtu wa Mungu anapokuwa anatumia, ana nguvu ya Mungu, inakaa ndani yake. Inakaa hadi kwenye damu. Inakaa hadi ndio maana muona Elisha alikata na kufa hadi mifupa yake ilikuwa inaponya watu. Elisha akigusa maiti ya siku nyingi, ila mifupa yake watu wanagusa na pona.
amekufa.
Kwa nini? Maana nguvu ya Mungu ikishuka kwa mtu wa Mungu sio kawaida. Sio kawaida. Ndio maana wakasema akina Paulo, Mungu ametushukia. Paulo akageuka kawa kama vile Mungu. Leo hii sisi kwa sababu tuko kwa moja, ukawaida yetu kwa sababu moja. Kanisa la leo halitaki kwenda mbinguni, linataka baraka za duniani. Na Mungu hakupi nguvu za kutafuta biashara.
Ya baraka.
Mungu hakupi pesa nguvu zake eti ukaendeleza kwenye biashara humo za kutongozea wachumba, una wachumba wanne kanisani, unaimba na kwaya eti umpige shetani.
Naimba na kwaya. Nataka upige shetani.
Hapana, nguvu za Mungu ni za kazi. Na watu wengi hawataki sasa, wanataka eti nguvu za Mungu huku waende nazo kuangalia masizoni, mamovie, wakae jikoni eti anasikiza manyimbo ya bongo eti na nguvu ya Mungu.
Zuchu.
Roho wa Mungu wake ndo kinachosikiza si ni roho.
Kwa nini uniambia kwamba roho wa Mungu anasikiza Zuchu? Roho wa Mungu anamtaka Diamond. Mbona unaenda kurusha Diamond? Nani anayekusukuma? Ukikuta huko kanisani unapenda bongo.
Amen.
Una roho ya shetani. Usijidanganye unanena kwa lugha, unaimba kwaya, wewe ni mhubiri, mtumishi, unaangalia mpira, season, movie, ni mwongo wewe. Na shetani amekudanganya.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen sana.
Wapendwa, nadhani umegusia kitu ambacho ni very sensitive sana kwa habari ya ni generalize vyote kwamba ni issue ya mtakatifu.
Amen.
Kwamba issue ya kuna swali wanajiuliza watu, japo sio mada yetu. Nadhani Mungu akitupa neema wakati mwingine tutakuja na hiyo topic ya habari za kuna watu wanajiuliza kwamba je, mrokole kuangalia season ni dhambi sio dhambi? Kuna watu wanajiuliza kwamba je, mrokole kuangalia mpira ni dhambi sio dhambi? Mpendwa, nadhani Mungu akitujalia neema tutakuja na hiyo topic wakati mwingine.
Amen sana.
Sasa naona hapa sasa tuende kwenye silaha.
Twende kwenye silaha sasa.
Tupo tunaingia sasa mstari wa ambao ni watatu kwetu, ambao ni mstari wa 13.
Ndio.
Unasema kwamba mstari wa kwa maana kushindana kwetu, mstari wa 12 unasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme moja, juu ya falme mbili na mamlaka,
Falme. Kumbe wana mamlaka.
wana ufalme mbili,
Na maana yake kumbe ni mamlaka mbili. Sasa hapa mamlaka ikikuzidi mamlaka, wewe unakuwa dhaifu.
juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo, juu ya majeshi
Unaona hizo nguvu hizo? Unaona hizo harakati hizo?
ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Sasa ngoja katika tafakari yangu hapa kwamba kumbe hapa kuna vitu kadhaa hapa, kwamba kumbe ulimwengu wa roho ni kuna grade hapa. Tunaongelea ufalme ni ngazi.
Kuna ngazi.
Tukisoma hapa inaanzia kwamba kwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hatupigani kwa fimbo kama vile ambavyo leo hii watu wanachukua. Utashangana warokole na wao wamejiunga jezi. Si juu ya damu na nyama, kushindana kwetu hatuchukui panga na Okay, nakumbushwa hapa wakati ule Petro, jana nilikuwa nasoma Biblia, nikaona wakati wanaenda kumkamata Yesu.
Wanaenda kumkamata Yesu.
Wameenda kumkamata ase, kuna vitu nilivipenda mahali pale kwamba Yesu akijua yatakayompata, wakaja wale waliokuwa wamekuja kumkamata.
Ndio. Ndio.
Biblia, wakati nasoma kitabu cha Yohana, maandiko yanasema kwamba Yesu akatokea. Nadhani ni sura ya 17 hivi kitabu cha Yohana, kwamba Yesu akawatokea.
Akawatokea.
Yaani sio kwamba walimtafuta wakakuta labda amejificha, no. Aliwatokea.
Aliwatokea.
Maana alikuja akajitokeza.
Yeye mwenyewe.
Sasa alipowatokea akawauliza.
Ndio.
Biblia inasema kwamba akawauliza, je, mnamtafuta nani?
Ndio.
Anawauliza hata hawamjui.
Hawamjui.
Hata wao akasema kwamba, wakasema tunamtafuta Yesu. Akasema ni mimi hapa. Ile kusema tu kwamba ni mimi hapa, wakarudi nyuma. Biblia ikasema kwamba wakaanguka.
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 Ndio.
Akawauliza tena mara ya pili kwamba mnamtafuta nani? Akasema tunamtafuta Yesu. Akamwambia nimekwisha kuambia ni mimi hapa.
Ni mimi hapa.
Wakamkamata. Petro alipoona vile akachukua upanga akafyeka sikio. Ukisoma kitabu kingine huko nadhani Mathayo, kwamba Yesu akamwambia kwamba rudisha upanga haraka, lakini pia akamrudishia lile sikio likapona pale pale.
Ndio.
Sasa kuna vitu fulani fulani hapo nikawa natafakari sana wakati jana anasoma ile andiko, nikatafakari kwamba jambo la kwanza yani kwenye vita vyetu, yani ni ajabu mrokole leo hii mtumishi, tunashuhudia watumishi kukimbia.
Ndio. Wanakimbia.
Wanakimbia madhabahu, wanakimbia, wanaenda kujificha mafichoni huko.
Wanakimbia. Ndio.
Sasa lakini Yesu pale alitokeza, akatokeza katikati yao.
Ndio.
Lakini mahali pengine Yesu akapita katikati yao.
Ndio.
Yaani wamekusanyika, lakini akapita katikati yao.
Ndio.
Sasa hapa akatokeza katikati yao, akawauliza mnamtafuta nani? Wao wenyewe hawamjui. Akasema kwamba ni mimi. Akamwambia ni mimi. Alipoambia vile wakarudi nyuma, wakaanguka. Why walianguka?
Ndio.
Maana Yesu alikuwa na nguvu, alikuwa na mamlaka, lakini kwa sababu saa ilikuwa imefika, hata Yesu akasema kwamba basi ni saa yenu, tendeni lolote.
Nguvu. Mamlaka. Ndio.
Yaani mlokole kumbe hata kumbe mlokole unapopitia changamoto. Juzi tulikuwa tuna mtumishi alikuwa anafundisha somo moja, akasema kwamba mimi kupitia mateso, kupitia dhiki, shida kunipata, yani hiyo inaweza ikanipata kwa sababu pia watangulizi wangu yaliwapata.
Ndio.
Si kwa sababu labda namna fulani, kwa sababu nikiwa na Mungu sasa mabaya. No. Yani kwa sababu
Eti kuwa na Mungu. Na hapo mtumishi warokole wamepigwa sana.
Wanasema kwa Yesu salama. Kwa kweli kwa Yesu ni salama. Kwa utu wa ndani.
Utu wa ndani.
Ile utu wa nje sio salama.
Amen.
Yaani ukishaokoka uelewe utu wa mwili utapigwa sana. Maana shetani anajua mwanadamu ni mdhaifu kwenye mwili.
Yeah.
Ndio maana atakamata ulale njaa, ukufuru. Maana anajua mwili ni dhaifu. Yesu mwenyewe alisema roho ilasi, mwili ni dhaifu. Lakini sasa roho wa Mungu, Yesu wakati anazungumza hilo neno alikuwa anawaambia walikuwa kwenye mwili. Maana Yesu alikuwa bado hajafa, hajaingia ndani yao. Ndio maana akasema roho yenu ndio kabisa mnataka. Ndio maana alimwambia Petro utanikana.
Akajitutumua.
Akasema Bwana, kumbe kile kauwepo kile kwa sababu alikuwa na Yesu. Ndio maana pale ambapo sasa alikataa, Yesu akaondoka, akawa peke yake Petro. Yesu yuko huko, sawa, akabaki peke yake. Ndio maana hata Yesu akasema Baba, mbona umeniacha? Kumbe roho wa Mungu ilipofika saa ya kuipasua dhambi pale msalabani, dhambi sasa yote, dhambi yote, nguvu ya dhambi Yesu akaikusanya, akawa mchafu.
Oh, yeah.
Akawa mchafu. Roho wa Mungu akaondoka. Ndio maana manunguniko, ukikuta na manunguniko sana, nisikilize, Roho Mtakatifu ni kama ganzi.
Yes.
Mama anayepasuliwa operation hasikii maumivu. Ganzi kiisha anaanza kusikia maumivu. Ndio maana unakuta mtu anasema wokovu, wokovu, ananungunikia makelele mengi, ni kwa sababu hana Roho wa Mungu ambaye anasema nitawapa amani kwenye njaa, amani pitayo. Maana na njaa usikii. Usikii njaa, maana ile unaposikia sikia njaa na unaweza kunungunika ni kwa sababu ni wewe. Ni wewe. Maana ni mwili. Sawa? Yule roho wa Mungu ameondoka. Kumbuka sisi roho wa Mungu, mtumishi nikukatize, alikuja kuturudisha kwenye kusudi la Edeni. Kumbuka tuliumbiwa maisha ya Edeni, sio kama haya. Tuliumbiwa maisha ya uwepo wa Mungu. Na chakula cha mwenda mbinguni ni uwepo wa Mungu. Ndio maana utakuta yani hujara watu wanajiuliza kwa nini Yesu alifunga siku 40? Ndio maana leo tunapinga sio kufunga siku 7. Sasa haiwezekani mtumishi kabisa siku 7. Hapana mtumishi, hapana mimi siwezi. Hana roho wa Mungu. Ukikuta uwezi. Ukikuta uwezi.
Uwezi.
Kwa sababu roho wa Mungu anaweza kuambia funga siku 7. Lakini sio wewe kwa nguvu zako. Ni yeye. Ni yeye. Manake kwa habari ya njaa anashughulika naye. Mifumo ya aliyoiumba anajua yeye. Hakuna kilichoumbwa pasipo yeye. Anajua anaenda kwenye center ya njaa. Anapaseti. Anaenda kwenye center ya hasira anaiondoa. Akiingia ndani ya mtu anaanza kuseti upya. Yaani kama fundi anaanza kufanya mfumo upya. Ndio maana anasema ya kale yamepita, njaa njaa zile, hasira hasira yale, makorokoro yale, matamaa yale yamepita. Sasa itakuwaje leo tamaa inakusumbua mtumishi? Hebu tumalizie vizuri, maana hizi silaha ndo natamani watu tujue. Ujihoji wewe una hii silaha? Hebu zitaje mtumishi wangu.
Amen. Mtumishi, utatusamee unayetufuatilia, pengine unaona kama tunatoka nje ya mada, lakini nadhani tuko sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Basi tunaendelea na mstari wa turudie mstari wa 12.
Ndio.
Kwa maana tunaenda kuzitaja silaha sasa.
Ndio.
Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Ndio kweli.
Kweli.
Ndio.
2. Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Ndio.
3. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Ndio.
4. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndio. Ndio. Ndio.
6.
Ndio.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
Ndio.
7. Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 8. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Kila katika Roho.
Kila wakati Tena katika Roho.
Ndio.
Mkikesha.
Ndio.
Kwa jambo hilo.
Ndio.
Mkikesha kwa jambo, nitarudia.
Ndio.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Ndio. Na hapo mtumishi, hizo silaha anaposema dirii ya haki, lazima ujiulize dirii ya haki ni nini? Dirii, ngao ya imani.
Mtumishi, ningeomba tuishie hapa.
Amen.
Wakati ujao tutakuja tuzichambue kwa utulivu katika uzuri zaidi.
Kwa uzuri kabisa, kwa sababu ngao ya imani sio kitu cha kawaida.
Amen. Dirii ya haki. Why?
Dirii ya haki.
Na ajenda yetu ni tunapigana vita, tunapigwa. Why tunapigwa?
Hatuna dirii ya haki.
Hatuna silaha za vita.
Hatuna silaha ya vita.
Silaha hatujazijua.
Ndio.
Sasa mtumishi, wakati ujao naomba Mungu atupe neema, tutakuja tuzichambue vizuri.
Amen.
Naona
Tuzichambue kwa uzuri kabisa ili mtu ajue dirii ya haki ni nini, ngao ya imani ni nini, kweli kiuno ni nini. Huku je sema vitu vingi vimeelekezwa hapo.
Amesema tayari
Miguu utayari, utayari kwa injili. Kwa Mungu akubariki mtumishi. Amani ya Yesu.
Okay, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki wewe ambao umekuwa mwaminifu kutufuatilia tangu mwanzo wa programu hii na sasa tunafikia tamati, lakini pia tutaendelea katika wakati ujao.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho pengine umejifunza, na naomba Mungu atujalie neema, kujalie pia neema uzidi kujifunza tena na tena, endelea kutufuatilia.
Amen.
Na Mungu akubariki zaidi. Basi naomba tumshukuru Mungu. Lakini pia kwa mafundisho mengine zaidi.